Umeona sasa kuelekea mechi hii, tumeenda kuweka kambi Zanzibar. Mimi nimeweka kambi Kigamboni. Sasa tutakuja kuangalia napiga pira uinome. Nimekuja kumpembezea pira uiangasule. Pira kiangazi, unajua pira kiangazi. Nimekuambia ile timu ni mbovu. Kwanza mpaka sasa hivi ule uongozi unakwenda kusambaratisha. Mpaka sasa hivi kwanza wanalana ya Mangungu. Juzi wamekaa kikao, alikuwa Mudi na watu wake. Hivi mwenyekiti wa klabu si ndio anaitisha mkutano? Sasa waulize watoto wa Mudi, alioitisha kile kikao kilichokwenda kukaa kwenye uchochoro ni nani? Kile kikao cha mawizard. Sasa mawizard wenyewe walishafungiwa mechi ile na Mashujaa kule nani kule. Ilikuwa Chamanzi. Sasa tunakwenda kukutana timu nyeupe kama sembe. Baba, ili maana mimi nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania.
Ngoja kwanza, wewe unapojua Zanzibar lakini unajua walichotoka nacho.
Zanzibar, alafu asicho ngoja, alafu asicho kijua Zanzibari. Mwanachama wa kwanza wa Yanga Abedi Karume ambaye ni rais wa kwanza wa Zanzibar na ndo mwanachama wa Yanga.
Mulongele Zanzibar kuna kiti.
Kwa hiyo Zanzibari kule kama ameenda nyumbani.
Zanzibar kuyela kinu.
Kwa hiyo niwaambie watoto wa Mudi,
Zanzibar kuyela
kule wamekwenda nyumbani. Moto unaokwenda kumpelekea. Bana si wametoka. Hawa labda wameenda kupunguza idadi ya magoli, lakini kuondoka na pointi 3 muhimu. Na kuuliza we kishamba.
Zanzibar kuna lulenga lwa munyu.
Hivi wakati yeye akiwa mwenyeji ni mlamba ngapi?
Kuyela kinu. Zanzibar kuna lulenga lwa munyu.
Yes dereva.
Kuyela kinu.
Yes dereva. Itakuwa mimi niongoze kwenye njia iliyonyooka.
Zanzibar kuna lulenga lwa munyu.
Lakini mimi nikampindisha nikampepea chochoro.
Kuyela kinu.
Sasa anakuja kutana mimi dereva.
Zanzibar kuna lulenga lwa munyu.
Eh bwana, inakwenda kumpeleka wapi?
Wanakuambia kupotea wakati wa kwenda tu. Umeshajifunza.
Ameshajifunza? Amejifunza wapi? Ngoja, wamesema amejifunza. Tunakwenda kwenye mechi mwisho za nne. Mechi 4 za mwisho. Walicheza na nani? Na Lali hapa. Kala kidude ajala kidude. Amekwenda kwenye marejeano, kala kidude ajala vidude kule. Amekwenda kwa Mashujaa wale. Kala vidude kala vidude. Tena kwenye kombe muhimu ambao unaingia finali au nusu finali. Kala vidude sasa hivi kwenye michuano ya FA hayumo. Baba, tunakwenda kwenye mechi ambayo amemsusa kocha juzi. Walicheza na EF Singida. Mpaka amemsahau kocha, unaambia kavua kofia na kibaraza kama uwanja wa ndege. Eh bwana, nimekuambia mtoto wa Mudi bado mbovu. Sio leo, toka zamani Simba mbona ni paka. Yaani sasa hivi bwana, juzi juzi nani msemaji wao ametoka kusema Simba hata kikonda hawezi kuwa kama ndama. Sio ndama, mbona ndama mkubwa? Sasa hivi kawa paka, yani kakonda kama mdogo, kawa paka. Baba, ukitaka kujua mimi napiga pira mpaka kwenye maji. Umeangalia ile mechi uliocheza na Singida pale mkoani Mwanza? Maji unaambiwa Mzize mpaka kwenye kiuno. Unaambiwa Mzize alikuwa kinama kibuka hivi kama kambale kashamning'iniza mtu kule. Sasa anakwenda kukutana leo hamna hata mvua kaka, nitamdufua leo huyu. Nitalidunda leo. Sema kupunguza rede magoli, waweke magoli kipa watatu kwa mkupuo. Ila akiweka mmoja saba, hamna timu mne kaka. Kwenye tano pale. Nataka
Mlimuonea nani Robertinho.
Eloba
Sasa hivi kuna kocha wa boli.
kocha boli na kati kwenye mechi muhimu katolewa, klabu bingwa katolewa, kwenye FA katolewa, kwenye ligi yuko nafasi ya 3. Muulize sasa, tangia NBC aingie mdhamini na Yanga, muulize kombe lile lina rangi gani? Anabaki kulizumu tu kwa Yanga. Ah, we baba we. Sisi ndio Yanga na tunabeba kombe mara 10 mfululizo. Na asipojiangalia waambieni kombe la FA shirikisho wamelifuta, wamebakiza kombe la African League. Sasa kombe lile la Africa League anayekwenda kushiriki kule lazima uwe na pointi nyingi. Mtoto wa muda asipojiangalia mnakwenda kumuokota nafasi ya 7. Nafasi ya kwanza nipo kidume mimi. Nafasi ya pili yupo mfunga madishi Azamu. Nafasi ya tatu yupo yeye. Chini ya mtoto wa Mudi kuna Coastal Union. Ana pointi na yeye kama zote kama kifulu fumbe. Mtoto wa Mudi asipokaza mguu, wao wanakuambia kaangale zao.
Bwana wewe mzee wa Utopolo, mliwapa mechi wazee kule Kigoma mkapigwa kidude. Leo hii mmewapa mechi hapa kwa Mkapa wazee. Haito watoboa hii.
Kwanza kwenye mechi ya Kigoma, elewa mtoto wa Mudi alitufunga tukiwa pungufu. Nitajie mechi gani mtoto wa Mudi ashawahi kunifunga nikiwa nimeenea? Lakini mimi namkandaga. Uongozi umeshikamana, wachezaji wameshikamana, hakuna hata pungufu hata mtu mmoja. Simba hao watoto wa Mudi wakitaka kutufunga sisi, aidha mchezaji apungue au wakute kuna mgogoro Yanga au kuna vile vibanda vya Tigo Pesa M-Pesa. Lakini akikuta tumeshikamana miaka buku, mtoto wa Mudi anifungi mimi. Mtoto wa Mudi nikiamua mimi nabeba kombe hili mpaka na kwenda kuzikwa. Nimekwambia leo nakwenda kusambaratisha uongozi mzima.
Na leo vile kikufunga.
Nani mtoto wa Mudi? Mtoto wa Mudi akinifunga na udilinga kwenda kugema Ulanzi. Mtoto wa Mudi alifungi, nimekwambia hata akipata goli la offside leo narudi Iringa kwenda kulima. Mtoto wa Mudi timu mbovu, pombe ya ngomani na kujidibulia tu leo. Timu mbovu ile. Ala.
Mzee wa Utopolo, mimi nakutafuta baadaye saa 3.
Nitafuta tukuta na lebadeba tu kama kumbi kumbi juu na nishamning'iniza mtu mimi.
Wale waganga wako nakwambia wana Mungu, lakini kikubwa anachomwamini ni Mungu, lakini wana
Alafu nikwambie kitu.
Ehe.
Uchawi hauvuki maji.
Kwa sababu kikatiza tu kwenye maji, yani bora uchao upitishe kwenye barabara alami ama vumbi, lakini uchao ukapitisha kwenye maji ni sasa ukawa mchafu, kiingia kwenye maji ukitoka kule ushatakata. Kwa hiyo kule uchao wameuacha kule kule. Nimekwambia hivi, kwanza Zanzibar usichokijua, ile nchi ya kwetu sisi, hata rais wa kule, rais wa kwanza wa Zanzibar na ndiye mwanachama wa kwanza wa kadi ya Yanga, unakuwa mwanachama wa Yanga. Kwa hiyo kule kama kwenda kwa sababu wale watoto nilichokigundua mimi hawana hifadhi. Unajua siku zote hata ndege ambaye hana hifadhi, hata lukia huku, hata lukia huku, hata lukia huku, alafu usiku kitimia na kwenda kwenye kioto unafikiri unamkamata tu unaenda kumchoma.
Wewe unafikiri ni kwa nini leo wakaamua kuweka slogan ya Wazee Day?
Wazee dai tunawapa heshima wazee. Nchi yoyote, dunia yoyote ukienda, lazima useme kwamba lazima ni unasema naenda kwa mzee fulani. Hata mwenye kutaka kuulizia unasema da unakujua kwa mzee fulani, huwezi kusema unakujua kwa fulani, lazima useme kwa mzee fulani. Ndio maana nimekwambia tumewapa heshima. Na kuwapa heshima watoto wa Mudi wameshindwa kumkidhi heshima Mangungu, ambao ukiangalia umri aliokuwa Mangungu na cheo alichokuwa nacho. Yaani moja, kwanza ana cheo, mbili ni mzee, lakini unaona wakikaa vikao wanakaa wao kama wao, tena kwenye chochoro akina hata mwandishi mmoja. Kwa hiyo sasa yale madhambi ya kumtenga Mangungu tunakwenda kuyalipa. Nimwambie ndugu yangu Mangungu, wamemtenga juzi, tumeona wamefanya kikao cha ukinyemba peke yao, lakini mimi najua ile timu ni nyeupe kama unga sembe. Sasa madhambi haya nakwenda kuyalipa. Nisipomdufua goli 7 leo, nimekaa pale mimi nakwenda kumning'iniza mimi mpaka saa 3 1 usiku nitakuwa napepea kama kumbe kumbe. Nimekwambia ile pombe ya ngomani mwenyewe nakwenda kujichotea. Ile timu sasa hivi sio Simba tena, wala sasa hivi anaitwa Mawizard aka Paka, kama mwembamba mdogo mdogo. Bwana msemaji wao juzi umemsikia alivyosema.
Amesemaje?
Amesema wenye roho ngumu tukutane Benjamin Mkapa, ila ukiwa na roho nyepesi kama mabandama na mapopo kaa nyumbani kwako.
Mbona leo tunaona mpaka watoto wamekuja, maana watoto nao na roho ngumu.
Watoto watakuja kuwaua hapa. Na ndio maana jana nimeagiza ambulance zije kwa wingi kweli kweli. Maana kwanza ukiangalia wana Yanga ni wengi, watoto wa muda wamekuja wajiamini. Na jinsi wanavyotembea, yani kama mtu anasukumwa, yani analazimishwa vile. Lakini unaona sisi tukitembea, ya tunabimba ni kwamba tunakwenda kumgudua huyu mnyama. Nimekwambia mtoto wa muda naam kweli kweli. Kama alijua tarehe 20 haifiki, I'm coming, na kwenda kutonesha kwenye mchono. Ukisikia wimbo kama napiga pale pale kwenye mshono, tume hapa kati, wamekaa hapa hapo sasa.
Haya bwana, nashukuru.